Wamelipwa ridhaa. Jambo hilo halijakamilika. Na mimi sikuja hapa leo kwa mambo mengi. Nataka mjue bado Kenya iko na huzuni. Tumekuja kwa kanisa la SDA, kanisa ambalo nawaheshimu sana. Kama kuna singing, watu wana sauti nyororo. If you want proper singing, you go to SDA. Wewe ni mwimbaji wewe? Wewe nadhani hajui kuimba huyo, anaimba kivyake. So, and I've seen that, and it has become a wonderful, in fact, I think nimeona wale ambao wamewakaribia ni watu kutoka Tanzania ambao walikuwa juzi upande wa Machakos, Neema Kwaya. Anasema wimbo ambao unasema Mungu atakuregeshea. Atakuregeshea. Hao watoto wameuawa kinyama, watu wazazi wamewachwa na huzuni mwingi, uchumi ni mbaya, badala ya kupata nafasi za kazi zinaenda kwingine. Mungu atawaregeshieni watu wa Homa Bay, watu wa South Nyanza, watu wa Nyanza na jirani zenu hapa wa Kisii na Kenya nzima. Kwa hivyo nashukuru sana kwa kikao hiki, sana sana. Na kwa sababu mvua imepungua, nilikuwa nikingojea ndio tuangaliane live live. Hapa kuna watu walisema hawajaona Kalonzo tangu azaliwe. Si ni kweli? Hata mimi pia kuna mtu sijawahi kumuona tangu nizaliwe. Kwa hivyo ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu mwenye baraka nyingi, tuhakikishe kwamba tutashikamana pamoja. Na waenzi viongozi wa eneo hili, mwana gavana wenu Gladys Wanga ako mlengo wa serikali ya Kenya, what is it? Kenya Kwanza, kwa upande huu tunaheshimu msimamo wake. Lakini kuna kijana mmoja mimi naona kama angekuja na mama mmoja anaitwa Millie Odhiambo, because I know wale watu walikuwa wanaheshimu baba zaidi. Mmoja wao ni Millie Odhiambo, na yeye mjasiri, alikuwa haogopi. Najua wanapima hewa. Senator Kajwang', namheshimu sana kijana huyo ambaye alichukua after our late brother. He's also your senator. Imagine how beautiful it would have been kama wangekuwa hapa na Kalonzo. It would have been nice, sio? Hata hii kujenga hii tungejenga tu. Nauliza kama wanaona ni vizuri nikitoka hapa walete tu mchango wakamilishe hii kazi. Wakamilishe hii kazi kama itakuwa imebakia. Lakini nataka mjue wengi wana hofu, wengi wanaogopa Bwana Ruto. Lakini wa vijana wetu wanasema hawaogopi. Kama kijana mmoja huko seneta wa Nyandarua alisema nakuheshimu lakini sikuogopi. Mwingine anajitokeza, mimi ndio Sifuna. Nadhani huyo Odhiambo huyu alikuwa akidhani yeye ni Sifuna. Vijana wanajitokeza kwa sababu wanapenda nchi yao, na lazima tuungane sisi zote pamoja. So I had to sacrifice to come. And I don't think it is much of a sacrifice. It's a big honor for me to be here today. My friend George, he spoke a lot about me. Yale aliongea usibebane na hiyo. Tumetoka mbali. He has done a lot of good to me. And he gives impression mimi tu ndio nimefaidika kwa urafiki wetu. Huyu jamaa ananiombea sana. Aniombea familia yangu, haswa mke wangu Pauline. Actually, if you remember, we met that way because we would organize a team of very prayerful leaders. They'll come and pray for my wife who has been unwell, and I really appreciate. So mimi ndiye nimefaidika zaidi. Wacha hiyo hata nimepata matope sijui nikafanyia nini. Sijui nini, and he knows it's not much, si ndio? Kwa hivyo ni vizuri sana, and to come to your village is a big honor. When I saw him alikuwa hajanona namna hii, alikuwa mwembamba. Sijui mke wake anampikia zaidi. And again, Kobil, we met this team.
Huyo Mama Rose Aseko, who is in London. Whenever Baba Raila used to go to the UK, the receiving party was led by Mama Rose Aseko. She is watching us today, and she has sent that strong representative team so that we can also be together with you today. We may not do much because I'm in opposition. Na Wakenya wanajua mimi sio mtu mwenye tabia. You know, I was Kibaki's vice president. Kama nilikuwa na tamaa, ningekuwa nimeiba mashamba, nikachukua nini, nikafanya maajabu. But I said where I come from is lower than where we are. Tseikuru is lower. Mimi ni mtoto kutoka dunia ngumu. Right? Hata juzi Ruto anasema ataniwekea lami barabara kwenda Tseikuru. Nasema karibu sana, imechelewa. Ilikuwa imechelewa. So because I think of other people first, that is why unajinyima kwanza, ndio kwanza wenzako. Na Mungu anaachia mambo yote. Every inch of Kenyan soil is under the sovereignty of God. Mungu mwenyewe. Now that is why when we are framing katiba ya 2010, tunasema the sovereignty of the country is vested in each of the Kenyan citizens. Kwa hivyo hii mahali tulipo ni patakatifu. I think that's what we were actually told by the preacher. And so for me, therefore, it's the best I can do. Na wasii ile mambo ya budget ya elimu hiyo ni kubwa. I think if you think unataka tufanye proper relationship between Nyakongo SDA na Tseikuru, mtafutie wasichana wawili waende year 10 mwaka ujao, niwasomeshe mpaka university huko kwa shule ambayo mke wangu alianzisha inaitwa Mama Malia. Even the late Professor Magoya, you remember Professor Magoya, Minister for Education? Professor Magoya alisema na hii shule inaitwa Mama Malia, mtoto alikuwa na 100 points, ameenda akapata B plus, ameenda university that time, because mke wangu alikuwa na maono hayo, and we therefore can get wasichana wawili from Nyakongo wakasomee huko Tseikuru. Ni mbali because it's also the same country, yeah, in the coming academic year. I think that's what I want to do under Kalonzo Musyoka Foundation. Itakuwa nimesaidia nyinyi upande huu, hiyo budget yenu, lakini Mungu akitujalia mwaka ujao, mimi ningetaka nirudi hapa nikivalia kofia ingine. Mungu akisikia maombi ya Wakenya, nitarudi hapa. Imagine, nitarudi, Mungu atujalie, nitarudi in under 2 years. Leo ni May, tarehe 2 May 2026. Can we target 2nd May 2028? Can we target? And of course, if I come in that other capacity, you will have a problem. I'm a very simple person. Mkisema ati OCPD aliulizwa utamanage namna gani, mimi sio mtu difficult. Mimi naweza kutembea na mguu, nikipata gari naenda. I don't bring any trouble to anybody. Shida iliyoko ni mafikira ndio inawasumbua. Hiyo mafikira ni magumu because we must liberate this country. So liberation will mean all of us. Nyinyi mko tayari? Mko tayari kweli? Si baba alikuwa anauliza, je, mko tayari? Ehe, sasa mko tayari? Miaka hiyo 15 nilishikilia ndugu Raila because niliamini vision yake kwa nchi yetu. Angetaka nchi ya watu wanakaliwa kimambavu. Raila angetaka wizi. Raila angetaka ushuru ambao huwezi kusaidia yeyote. Angetaka kuuza hata mashirika ya serikali, ingawaji tulitofautiana na yeye tu over JKIA, over ile muhindi alikuwa anaitwa Andani. We will sometimes differ with Raila, tunaketi tunaongea, lakini nataka niwaambie ukweli wa mambo. Kama kuna mtu anaelewa mafikra ya Raila ni Kalonzo Musyoka.
Kweli baba, wewe ndio baba, wewe ndio baba, wewe ndio baba.
Na mnaona wakati mimi nilipatwa na pigo kubwa, nilikuwa ni huko kwa kina Rose Aseko kuingia Heathrow, what is it, Heathrow Airport. Nikitoka na kuingia London, pigiwa simu, Raila amelala, Raila amekufa, Raila amekufa. Mimi sikujua what to do. The second day nikasema nimecancel kila kitu, ninarudi Kenya. Na tukaja tukamsindikiza ndugu yetu. Mimi sikujua what to do. Niona saa, wacha nikamwambia Mama Ida pole, nikatafuta ng'ombe wachache sana. Tukaenda pale. Nikasema Joey, Joey, Joey. Si mnakumbuka? Joey, Joey, sio? Tukapelekea mama mpaka Mama Ida akasema amepata sikukuu ya kutosha. Wageni wake mwaka huu uliopita I think aliwapatia chakula. It's a way of trying to identify with my fallen brother. Lakini mafikra ya Raila haikuzikwa na yeye. Ni lazima zote ambao tumebaki hai tukamilishe maono hayo na mafikra hayo. Basi Mungu na awabariki sana. Naomba sasa tuendelee na mchango. Na I think it is who is going to lead us now?